Ni Jakager kutoka Siaya County, Gem Constituency, North Gem Ward, Ndere Sub Location, Umira Village. Kuna mada hapa ati rais ameenda kule Murang'a na Ndindi Nyoro hajajitokeza. So a member was asking ni nani atatafutia William Samoei Ruto kura? Let me ask you, kwani ni Ndindi Nyoro pekee ndiye anajua kutafuta kura kule mlimani? And let me tell you, Ruto licha Ndindi Nyoro kutokuwa kwa hiyo rally yake Murang'a, Ruto bado ako na watu wengi kule mlimani ambao watamtafutia kura. And let me tell you, for your information, kura ya William Samoei Ruto, re-election of William Samoei Ruto into the office 2027 haitakuwa based on nani amemtafutia kura ama anaelewana na nani. It will be based on track record, development record. Development ya William Ruto is palpable. Tukisoma ile ambayo William Ruto has delivered the plan. What he promised in his manifesto called the plan, he has delivered it to the latter. Kwa hivyo kura ya William Samoei Ruto 2027, be rest assured that William Ruto ndio tuta IEBC itatangaza tena 2027. Whether you like it or you not, whether you kithni or you ndekni. So wale ambao wamejificha ati rais amekuja kwenyu, wewe umejificha. Mgeni akikuja kwako na ujifiche, wewe ndio mjinga ama mgeni ndio mjinga? Kwenda huko Ndindi Nyoro bwana, hata usitoke. Na hii election ya 2027 tuna compare tu na hii maneno ya kutongoza. Unajua kitambo kutongoza ilikuwa tu kidogo, unaweza anza kutongoza msichana 1992 na unamkula 1995. Saizi unamtongoza saa hii asubuhi, ikifika jioni anakupigia na kuuliza nikutembelee lini? In 2027 tunaenda kuangalia rais amefanya nini, MP amefanya nini, na tunawachagua. Sio ile kitambo tulikuwa tunaambiwa kule Nyanza, MP anakuja anatuambia wadhi konyo baba golweny, na tunamchagua. Raundi ni kunoma. Nataka kuongea hii maneno ya Linda Mwananchi, sijui nasikia party imefomiwa. Niliwaambia Linda Mwananchi hakuna mahali inaenda. Na niliwaambia bado hii maneno ya hii maneno inaitwa United Opposition hakuna mahali inaenda. Si mmeona wameanza kugawanyika. Mara mwingine ameform party, mara mwingine anajitangaza party leader, kidogo kidogo tena utasikia Babu Owino tena ameform party yake. Hakuna mahali Linda Mwananchi inaenda because hata Linda Mwananchi as we speak hakuna mwananchi wanalinda. Yesu lawyer anakuja hapa leo sijamuona, anapiga kelele ati Orengo anamlinda, ati party leader wake alinda mwananchi ni Orengo. Kule Siaya kazi zimepeanwa, Orengo amechukua MC wake wa Sigomere ambaye alisha serve term yake akamaliza, akapatia kazi ya county. Na Yesu lawyer ako hapa na anasema Orengo analinda mwananchi. Ni mwananchi gani amelindwa? Ukiangalia bado kwa hiyo hao watu wamepewa kazi, wameajiriwa kule Siaya, bado kuna wale waliserve kwa ile term, kwa wakati wa Rasanga, bado ndio wamepewa kazi. Alafu mtu wa Siaya anakuja anakuambia Orengo analinda mwananchi. Linda Mwananchi was dead on arrival. Hakuna mahali Linda Mwananchi inaenda. United Opposition pia hakuna mahali inaenda. Siasa yao ni mlima na waende Ukambani. Leo at least wamejaribu, wameenda Kwale. Ajenda hawana. Wakienda wanasema Ruto must go. Ruto akishaenda, what next? Linda Mwananchi, mkuje mpige rally yenyu safi Kisumu. Ruto si anatembea kila mahali. Wale watu wa United Opposition, Gachagua, si unasemanga hai kazi, hai kazi. Hebu kuja Kisumu, kuja Siaya. Watu kwani watakuwa wanatafuta hiyo siasa ya watu wa mlima pekee ikifika 2027? Kuja Siaya, kuja Kisumu, enda go to the rest of the country. Mr. Speaker, nikimalizia, najua time yangu imeisha. Kuna hii issue ambayo tunafaa tuongelee, Mr. Speaker. Bunge la Mwananchi Jacaranda iko na inasikika kila mahali na imeshika kila mahali, Mr. Speaker. And there's issue going on. Hao watu ambao wanaua wasichana wetu. Mtu anakuwa na msichana kwa relationship, wanasikilizana ati nitakuoa, wakishamfunza kidogo anamwagia acid ati msichana amemkataa. Wewe kama unataka msichana amesoma, kuja Siaya uchukue wasichana wamesoma, usifunze msichana wenyewe alafu mwagilie acid. Mimi mwenyewe nilifunza msichana kuendesha pikipiki, Mr. Speaker, akaniacha na sikumwagia acid. Asante Speaker.
Haya.